Baraka kwetu sisi sote, wakulima pamoja na wavuvi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa baraka hii ya mvua ya leo. Karibu sana Ukerewe. Ndugu zangu wana Ukerewe, kuna usemi wa Kiswahili unasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Mnaufahamu? Sasa leo tunaye mtoto wa nyoka hapa, Ndugu Nchimbi. Mimi sitazungumzia mambo yote ya ndani ya serikali, lakini nitazungumzia ndani ya chama. Ndugu Nchimbi ameanza kuwa chipukizi wa Chama cha Mapinduzi. Baba yake alikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wakati yeye yuko kijana, na kaanzia hapo. Kwa hiyo amekuzwa ndani ya chama hiki na ameendelea ndani ya chama hiki, amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Katika cheo chake cha ukatibu mkuu ni mara ya pili, lakini aliwahi kuwa mjumbe, alikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Leo vijana wengi wanamfahamu wale, lakini yeye alikuwa wena. Alipokuwa mwenyekiti, mimi nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa wanawake, alikuwa kijana wangu namfahamu. Leo anagombea wenza. Tunaomba sana tiki ziwe ngapi? Ya kwanza, ya pili Master Key, sio? Ya tatu kwa wabunge, kwa madiwani. Sasa kuna katika madiwani kuna waliopita bila kupigwa. Sasa sisi tumezoea, tunafikiri eti mtu akipita bila kupigwa basi amepita. Mwaka huu hapana, sheria imebadilika. Hata yule aliyepita bila kupigwa nenda kamtilie tiki. Wote madiwani watapigiwa kura safari hii. Raha, mimi na mzee Msekwa tunawaombeni sana kura zenu zote Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nawashukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.